Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Watukufu Islam na wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an, na leo hii tukiwa tunaitazama Suratul Inshiqaaq. Suratul Inshiqaaq, sura hii ina aya 25 na inazungumzia masala ya kiyama, namna kitakavyokuwa na hali zitakavyokuwa kwa ufupi, lakini pia ikazungumzia jinsi ya matendo ya wanadamu waliojigawa wakaelekea katika mema na wale waliojigawa wakachagua ubaya, maovu, na hatima yao iko vipi mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu itakapochanika. Idha as-samaa'u inshaqqat, pindi mbingu itakapochanika. Tunaona ya kwamba mbingu tangu zilipoumbwa ziko namna zilivyo, wala hazina ukarabati wala hazina athari yoyote, lakini siku ya Kiyama Allah atazijalia zitachanika, na hiyo ndio Kiyama, hicho ndio Kiyama chenyewe. Wa adhinat li rabbiha, na zitatega sikio kwa Mola wako. Wa adhinat li rabbiha, na zitatega sikio kwa Mola wako. Wa adhinat li rabbiha, na zitatega sikio kwa Mola wake. Wa huqqat, na zitapaswa kufanya hivyo. Zitapaswa kufanya hivyo, zitaruhusiwa, zitakuwa na haki ya kufanya hivyo. Wa adhinat li rabbiha, na zitatega sikio kwa Mola wake. Wa huqqat, na zitapaswa kufanya hivyo. Naam. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapotanuliwa. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapotanuliwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataikunjua ardhi, milima na mabonde yote yataondoka na ardhi itakunjuliwa. Wa alqat ma fiha, na itatoa vilivyomo ndani yake. Wa alqat ma fiha, na itatoa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na itakuwa tupu. Ardhi itakuwa ardhi imesheheni kila kitu. Ardhi imesheheni madini, ardhi imesheheni mimea, ardhi imesheheni vitu wafu, maiti. Lakini siku hiyo waadhinat, Allah sema wa alqat ma fiha, na itatoa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na itakuwa tupu. Waadhinat li rabbiha, na itatega sikio kwa Mola wake ardhi. Waadhinat li rabbiha, na itatega sikio kwa Mola wake. Wa huqqat, na itapaswa kufanya hivyo, itapaswa kumsikiliza Mola wake. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadha, innaka kadihun ila rabbika kadha, hakika wewe unajitahidi kwa juhudi kubwa kumfikia Mola wako. Innaka kadihun ila rabbika, hakika wewe unafanya juhudi kubwa kumfikia Mola wako. Famulaqihi, basi utakutana naye. Famulaqihi, basi utakutana naye. Fanya utakavyofanya, ishi utakavyoishi, utakutana naye tu Mola wako. Naam. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hesabu iliyo nyepesi. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hesabu iliyo nyepesi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu hao. Wayanqalibu ila ahlihi, wayanqalibu ila ahlihi, na atarudi kwa jamaa zake, masrura, akiwa ni mwenye furaha. Atarudi kwa watu wake, atajinadi kwa watu, njoni, njoni, haumqra'u kitabia, njoni musome kitabu changu hiki. Kama vile ambaye anapopata matokeo, mtu mwanafunzi anapopata matokeo yakiwa mazuri, anaita wenzake waje wayaangalie. Na hivyo ndivyo ambavyo Allah anatuambia, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa hesabu iliyo nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atarudi kwa jamaa zake akiwa ni mwenye furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Kwa dharau, anapewa kitabu kwa dharau, kwa sababu na yeye alionyesha dharau kwa Mwenyezi Mungu mbele ya amri zake Allah. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, basi huyo atakiita kifo. Fasawfa yad'u thubura, basi huyo atakiita kifo, atakiomba kifo, atatamani lau afe pale.
Asiwepo katika hali ile, asipate madhara yale, asipate malipo yale. Lakini wapi, muda ushapita na hufi tena, utakwenda kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Fasawfa yad'u thubura, basi huyo ataomba kufa, yani ataomba kuteketea. Wayasla sa'ira, na atauingia moto. Wayasla sa'ira, na atauingia moto. Innahu hakae kana fi ahlihi, alikuwa mbele ya jamaa zake, masurura, ni mwenye furaha. Alikuwa anafanya dhambi huyu duniani kwa watu wake, akicheka, akiona dharau na kibri. Fasau Allah sema innahu hakae kana fi ahlihi, alikuwa mbele ya jamaa zake, masurura, ni mwenye furaha. Innahu hakae dhanna, alidhani allan yahur, ya kwamba hatarudia tena, hatarejea tena kwa Mola wake. Innahu hakae dhanna, alidhani allan yahur, ya kwamba hatarudi tena kwa Mola wake. Subhanallah. Fala uqsimu, bala, anasema Mwenyezi Mungu, bala naam, bala naam, inna rabbahu, kama Mola wake, kana bihi basira, alikuwa ni mwenye kumuona yeye yale anayoyafanya yote Mwenyezi Mungu alikuwa anamshuhudia. Innahu, inna rabbahu, hakika Mola wake, inaanzia aya bala naam, inna rabbahu, hakika Mola wake, kana bihi basira, alikuwa akimuona yeye. Fala uqsimu bishafaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa sasa aya 16, so fala uqsimu bishafaq, basi naapa kwa wekundu wa jua linapokucha. Fala uqsimu bishafaq, basi naapa kwa wekundu wa jua linapokucha. Wal-laili, na usiku, naapa kwa usiku, wa mawasaq, na inavyovikusanya usiku. Wal-laili, naapa kwa usiku, wa mawasaq, na inavyovikusanya usiku. Walqamar, naapa kwa mwezi, idha tasaq, unapopevuka. Walqamar, naapa kwa mwezi, idha tasaq, unapopevuka. Latarkabunna tabaqan an tabaq, kwa hakika mtapitia hatua kwa hatua, tabaka kwa tabaka. Umetoka tumboni mwa mama yako, umo tumboni wenyewe ulipitia tabaka kwa tabaka, hatua kwa hatua, unaanza kuwa mtoto unatembea, unakuwa mtu mzima, unakuwa mzee, unaondoka duniani. Hizo ndizo hatua za mwanadamu ambazo atapita. Latarkabunna, kwa hakika mtapitia tabaka na tabaka, hatua kwa hatua. Fama lahum la yu'minun, basi kwa nini hawaamini? Fama lahum la yu'minun, basi kwa nini hawaamini? Wa idha quri'a alaihimul Qur'an, na pindi wanaposomewa Qur'ani, la yasjuduna, hawanyenyekei. Wa idha quri'a alaihimul Qur'an, na pindi wanaposomewa Qur'ani, la yasjuduna, hawanyenyekei. Bali alladhina kafaru, bali wale waliokufuru, yukadhibun, wanaikadhibisha, wanaipinga. Bali alladhina kafaru, bali wale waliokufuru, yukadhibun, wanaipinga, wanakadhibisha. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, bima yuuna, yale wanayoyadhamiria. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, a'lam, ni mjuzi zaidi, bima yuun, kwa yale wanayoyadhamiria. Fabashirhum bi'adhabin alim, basi wape habari wao kutokana na adhabu inayoumiza. Fabashirhum, basi wape habari wao, bi'adhabin alim, kwa adhabu inayoumiza. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo mema, lahum ajrun, watapata wao ujira, ghairu mamnun, usiokwisha. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo mema, lahum ajrun ghairu mamnun, watapata wao ujira usiokwisha. Na hiyo ndiyo sura yetu, Suratu Al-Inshiqaq. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuisikia Qur'an na kuifahamu na kuifuata. Billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.